Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kwa siku ya leo timu ya Yanga Sports Club wamefanya press conference na waandishi wa habari, huku wakiwa wanazindua wimbo mpya ambao unafahamika kwa jina la Yanga Tam, lakini pia na mapunguzo au punguzo la bei ya jezi za Yanga Sports Club msimu huu kutoka bei iliyokuwepo hadi kushuka chini kidogo, ili kuweza kuwafikia wadau wa michezo ambao kidogo labda kiwango chao cha pesa kilikuwa hakitoshi au kuweza kuvaa jezi mpya na original za Young African. Basi moja kwa moja nitaomba nikwambie ni kipi ambacho amekisema Haji Sunday Manara kuhusiana na punguzo la jezi na wamefanya vipi katika soko la uuzaji wa jezi kwa msimu huu, lakini pia na wimbo mpya wa Yanga kwa ajili ya mashabiki, wimbo wa Yanga Tam kutoka kwa Marioo. Nadhani tulikuwa tunafahamu kwamba wimbo wa Marioo ulikuwa unafahamika kwa jina la Bia Tam, sasa umefanyiwa remix, kwa sasa ni Yanga Tam. Ni wimbo fulani ambao anaisifia Yanga Marioo na amehamia upande wa Yanga. Usisahau kwamba katika utumbuizaji wa msimu huu wakati unaanza siku ya Simba Day, basi Marioo alikuwa upande wa Simba akiwasifia Simba, na sasa amehamia upande wa Yanga anawasifia, na huku akibadilisha wimbo wake wa Bia Tam na kuwa Yanga Tam. Haji Sunday Manara anakuambia kwamba usishangilie Makolo utazeeka, Usishangilie timu mbovu mbovu utazeeka, Yanga Tam. Basi moja kwa moja tuanze nikinukuu yale maneno ambayo ameyazungumza Haji Sunday Manara juu ya kushusha bei za jezi kwa msimu huu, lakini pia na maoni ya wadau kwa nini Yanga wanashusha jezi. Tumetoa punguzo la jezi za Yanga Sports Club ili mashabiki wengi wapate jezi kwa bei ndogo na kuongeza hamasa. Rejareja zitauzwa 30,000 na jumla 22,000 kutoka 25,000, kutoka 35,000 sasa zitauzwa 30,000 na jumla zitauzwa 22,000. Ni maneno kutoka kwa Haji Sunday Manara. Lakini pia tukiachana na hicho alichokisema Haji Sunday Manara juu ya punguzo la jezi, Yanga Sports Club imetangaza wimbo wa hamasa wa Yanga Tam ulioimbwa na Marioo TZ. Jambo na mambo ndivyo alivyo. Kupitia hiyo posti kwamba Marioo sasa ametangazwa na kuweka wimbo wa hamasa wa Yanga Tam, comment nitapita na baadhi alafu tuendelee na posti zinazofuatia. Huyu anaitwa Confirmed anasema hivi: naona Simba kaamua kutoboa siri kweli jamani, Yanga ni tam tam, sio uongo, Yanga ni tam. Anaitwa Boheliamina anasema hivi: wakati Simba wanapambana kumsajili Adebayo, Yanga wanamsajili Marioo, kweli bia ni tamu. Simba Sports Club Empire wanasema hivi, hii team bana. Lakini pia anaitwa Mlema 441 anasema hivi, kwa hiyo nikisema Yanga wanaliwa nitakosea, maana kitu kitamu kinaliwa. Bosco anasema hivi, kiki ya kifala hii. Comment ni nyingi sana na watu wengi wanalaumu Yanga. Ni Simba wanahangaika kumsajili Adebayo, Yanga wao wanahangaika kumsajili Marioo. Comment ni nyingi hizo, naachana nazo. Sasa naweza nikasema kwamba Marioo kwa siku ya leo ameamua kuhamia upande wa Yanga. Nitaomba ninukuu alichokisema. Sasa rasmi niko Yanga, zamani nilikuwa nashabikia timu ile nyingine. Mimi sipendi stress, tuna enjoy na wimbo huu wa Yanga Tam, Marioo TZ. Kwa hiyo anamaanisha upande wa Simba ni stress, so amehamia upande wa Yanga na anakwambia Yanga ni tam. Ni msanii wa kizazi kipya Marioo Tanzania. Haji Sunday Manara kuisha hapo, naye mwenyewe kaposti picha yake nyingine na kuandika caption, anasema hivi: Yanga Sports Club imeuza jezi mara 5 ya vilabu vingine msimu huu. So Haji Sunday Manara anajinasibu kwamba Yanga wameuza jezi mara 5 ya timu nyingine. Sasa kuna watu wanauliza, kama mmeuza jezi mara nyingi zaidi, kwa nini mnashusha bei? Kwa nini mnashusha bei wakati mmeuza sana? Na kitu chenye kinachouzika sana sokoni huwa hakishuki bei. Kwa nini Yanga mnashusha bei za jezi wakati mmeuza sana? Basi ni maneno na maoni ya wadau, huku Yanga wao kupitia Haji Sunday Manara akisema kwamba wao wameuza jezi zaidi mara 5 ya timu nyingine. Lakini pia kuna baadhi ya watu na wadau wanasema hivi, huyu anaitwa Juma Mpeka 24 anasema hivi, GSM jezi kupunguza bei, Yanga atapewa shilingi 800 badala ya 1300. Ndio kuporomoka kwa klabu ya Yanga. Akiona hapo amnunui ana sepa zake, ni ujinga tu. Kaja kuuza jezi kama hazitoki anangoja nini? Ya, ndio ujumbe wake kuhusiana na jezi za Yanga kushuka bei, huku Yanga wao wakisema kwamba wameuza jezi mara 5 ya timu nyingine, na ni maneno ambayo ameyasema Haji Sunday Manara. Lakini pia kuishia hapo, kaposti wimbo mpya wa Yanga Tam ambao umetolewa na Marioo TZ.
Na chini ameweka caption anasema hivi, usihangaike kwenda TikTok na swaga nyingine, nenda kacheze hiyo Yanga tamu. Huko YouTube nasikia wananchi mnawasha moto tu. Akaweka emoji za fire. Ukipenda makolo utazeeka. Haji Sunday Manara anasema hivyo kwamba ukipenda makolo utazeeka, imba wananchi. Bonyeza link kwenye bio ya Marioo TZ na Yanga Sports Club. Jambo na mambo ndiyo yameibuka siku ya leo mara baada ya press conference baina ya Yanga na waandishi wa habari. Wamezindua wimbo mpya wa Yanga Tam, lakini pia Marioo TZ amehamia Yanga na Yanga wametangaza kushusha bei za jezi ili Watanzania wote ambao walikuwa labda kuhusiana na pesa walikuwa wana kiwango cha kununua zile jezi kwa bei ya mwanzo, sasa watanunua jezi kwa bei punguzo kutoka 35,000 hadi 30,000, jumla jumla ni kwa shilingi 22,000. Utakuwa na maoni yapi kuhusiana na haya yaliyo happen kwa siku ya leo? Huku Marioo akikwambia kwamba ukipenda makolo utazeeka haraka, ukipenda makolo utapata stress, Yanga ni tamu. Kauli hizi na kile kilichosemwa na Haji Sunday Manara kwamba ukipenda makolo utazeeka, una maoni yapi? Share kwenye upande wa comment section. Asante.